Uhali gani siku hii ya leo? Jumamosi njema, Jumamosi ya baraka. Ni matumaini yangu ya kwamba hubuheri wa afya popote ulipo, umeamka vyema. Ulinzi wa Mungu unazidi kuandamana nawe na Mungu anazidi na kukubariki na kukuinua. Basi nakukaribisha tena katika kipindi chako kipendacho cha Manyunyu ya Baraka ili tukapate kubarikiwa pamoja. Hebu tubarikiwe na wimbo, na baada ya wimbo mtumishi wa Mungu ataweza kutuhudumia. Atahudumia roho zetu, nafsi zetu kwa yale ambayo Mungu amemwandaa siku ya leo. Basi na tubarikiwe pamoja.
Naam, mpenzi msikilizaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka asubuhi hapa kwenye runinga yako ipendayo ya Undugu. Ni tumaini langu kwamba wiki yako inazidi kuwa njema na Mungu anazidi kukulinda. Leo ikiwa ni Jumamosi, najua wanasabato wanaelekea kanisani asubuhi ya leo na wataenda kumwabudu Mungu. Mungu awabariki. Lakini kabla haujatoka, ningependa ubarikiwe na ili neno la Mungu, na ili kwamba ukazidi kuendelea na kubarikiwa hata ukienda kanisani, na Mungu awalinde wale wengine wa Kristo na wale pengine wanaenda kanisani hiyo kesho. Leo najua mko na shughuli nyingi za hapa na pale, lakini Mungu atazidi kuwa pamoja nawe na atazidi kukubariki. Kabla hatujapokea neno la Mungu, tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, kushukuru, sema asante ni kwa ajili ya wema wako. Twasema wewe ni Mungu ndani ya maisha yetu na hatufai machoni pako, sisi ni wanadamu. Na hakika kama tunaenda kinyume na mapenzi yako huwa hatufai kamwe. Lakini kama tunaenda kulingana na mapenzi yako na turehemu, tusaidie na utushikilie Bwana, na utuongoze na ututie neema na nguvu zako zikazidi kuandamana nasi. Na tukiona Bwana nguvu zako zikiwa pamoja nasi, tutashukuru na kusema asante mbele zako. Uwe pamoja nasi na ukatulinde na ukazidi kutupatia neno lako, ili kwamba Bwana likaweze kuwa msaada kwetu. Mbariki mtazamaji wetu, nazidi kumuongoza kwa mambo yote. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba pamoja na kuamini. Amina. Jina langu ni Stefano Muli Kivuva kutoka huko ABC Kikambuani, mchungaji Milimani Iveti. Basi neno la Mungu ningependa lisome kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ni ya 10 ule mstari wa kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari ni ule wa kwanza, na nitasoma. Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi. Mpenzi mtazamaji, Yesu Kristo alipokuwa katika maisha yake ya ulimwenguni ama hapa duniani, aliweza kutembea kwingi hapa na pale akifunza maandiko, na ndiposa wengi wakamwita Rabi kwa sababu alikuwa mwalimu, na alitaka kufundisha mambo kadha wa kadha ili kwamba watu wakaweze kuelewa. Na wakati mwingi alikutana hata na Mafarisayo na akawafunza Wayahudi pia, Wasamaria pia, akaweza kuwafunza yale mambo ambayo yanahitajika katika ufalme wa Mungu. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa ujue ya kwamba kile ambacho naongelelea ni kuhusu Yesu ndiye njia. Ningependa tuzungumzie kichwa cha leo ni kwamba Yesu ndiye njia. Na wakati Yesu Kristo aliposema yeye ndiye njia, kuna siku pengine ulitafuta njia ama ulikuwa kwenye safari na ukafika mahali ukakosa njia. Penzi, naamini ya kwamba ulisimama kwanza na pengine ukaona mtu ama kikundi cha watu na ukaweza uliza njia ya kwenda mahali fulani. Hiyo ni dhihirisho tosha kuwa Yesu Kristo wakati alizungumzia kuhusu njia, Kuzungumza ile njia ulikuwa unauliza wakati ulikuwa na umepotea, ama pengine ulipo kufika mahali kuna njia panda, naweza ukakuta njia mbili tatu, na hukuweza kujua ni njia gani itakupeleka mahali unaenda. Basi mtazamaji, Yesu Kristo alipokuwa anaendelea kufunza, aliweza kuwaambia wanafunzi wake na watu wote ambao walikutana wao. Na hapo mstari na fungu la 10 ama kifungu cha 10 mstari wa kwanza, Yesu aliwaambia, amini amini nawaambia, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini hukwea penginepo, huyo ni mwivi. Mwivi ni mwizi. Kwa hiyo Yesu Kristo alitaka aelekeze, kwa sababu Mafarisayo na Wayahudi pengine hawakuweza kuelewa Yesu anazungumzia njia gani. Na hata pale ukiwa pale nyumbani, mpenzi mtazamaji, hii inaweza kuwa ni lugha tu kwako, ni lugha ambayo huwezi kuelewa. Lakini Yesu wakati anasema ni yeye ndiye njia, anajifanya kuwa kifunguo cha maisha. Yeye ndiye njia. Ukitaka kuenda mahali unafuata njia. Ukitaka kuenda safari unafunga safari na unaanza kwenda mbele, na ama unaanza hatua za kwenda na mbele. Yesu Kristo yeye ndiye njia ya uzima wa milele. Na wakati Yesu anasema tuamini ya kwamba yeye ndiye njia, tujue ya kwamba yeye ndiye njia ya uzima wa milele, kwa sababu hapa tunaongea mambo ya kiroho na tunahitaji kuelewa ya kwamba njia ni Yesu. Pengine uko hapa duniani umetafuta njia nyingi za kutafuta kazi, njia nyingi za kufanya kazi, njia nyingi za kutafuta fanisi, lakini uelewe ya kwamba kuna njia moja tu ya kimsingi ya kutuelekeza katika maisha ya halafu. Na maisha yetu ya halafu ama maisha yetu ya kesho yako mikononi mwa Mungu. Kwa hivyo tunahitaji kuelewa kwamba Yesu wakati alisema tuamini, tuamini, kwa sababu aliona watu ambao hawaamini. Ndio sababu alitaka kusema amini, amini nawaambia. Kwa sababu wakati nimekuuliza shaenda kwenye njia na ukapotea, yule ambaye ulikuwa unamuulizia ukamuuliza kweli ndio hii ndio njia? Akakwambia hii ndio njia ya kwenda, na akakwambia mimi hiyo njia nimekuambia. Kwa hivyo leo asubuhi ya leo ningependa ujue kwamba utokapo na ukielekea katika shughuli zako, ujue njia ni moja ya wokovu. Hata wewe uko pale nyumbani hujaokoka, elewa ya kwamba njia ya wokovu ni moja, nayo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ndiye alikuja kutuokoa na akatupatia nguvu za kuendelea na tuweze kumfuata kila wakati. Kwa hivyo tujue kwamba Yesu ndiye njia ya uzima. Hilo ndilo nataka ushike vizuri, na ujue kwamba Yesu ndiye njia ya uzima na kweli. Yeyote amfuataye huyo Yesu, yeyote ambaye ako na ushirika na Yesu, Yesu atamuonyesha njia. Wakati unakaa na unaona njia zinapotea, mgeukie Yesu na umwambie akuonyeshe njia, hata njia za maisha za ufanisi katika maisha yako. Mwite Yesu, atakuonyesha njia. Yesu ndiye njia, Yesu ndiye ukweli, Yesu ndiye kweli. Na hakika mimi nakuambia amini, amini. Na nataka nirudie tena, amini, amini. Yesu tu yeye peke yake ndiye njia. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, nataka uelewe ya kwamba pengine umefuata njia nyingi, ukafuata njia za waganga, ukafuata njia za wachawi, ukatafuta kwa njia ambazo hazieleweki ili uweze kupata ufanisi.
Jua tu njia ni moja, na uamini Yesu akufungulie ile milango nyingine ya maisha, kwa sababu yeye ndiye njia. Na akaongeza kusema yeye akwaye mahali kwingine, yeye akwaye kwinginepo, huyo ni mwivi. Kwa hiyo lazima tufuate njia ya Yesu. Lazima tuonyeshe ya kwamba tuko na nia na sababu ya kumfuata Yesu, kwa sababu alitupenda zaidi, akatupata, akaja ulimwenguni ili atuokoe na atuonyeshe njia. Yeye ndiye njia na uzima, na yeyote ambaye anamfuata hatapotea kamwe, atazidi kuwa na ule uzima wa milele. Bwana Yesu na asifiwe, kwa sababu Yesu ametuahidia kwamba yeye ndiye uzima wa milele, yeye ndiye ukweli na uzima wa milele. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama unataka njia ya kweli, kwa sababu njia ya waganga itapotea tu, njia ya wachawi itaisha tu, lakini njia ambayo itaweza kupotea na wewe utaweza kupotea ukitembea nayo, kwa sababu njia ya waovu itapotea. Njia ni Yesu. Tafuta huyo Yesu, muite Yesu, na huyo Yesu atakufungulia njia, atakuonyesha njia zake, kwa sababu njia za Mwenyezi Mungu haziwezi kupoteza. Mpenzi mtazamaji, kama ukijua kwamba Yesu asema yeye ndiye njia, njia ya kweli na uzima ni Yesu. Wacha kudanganyika na watu wa dunia hii, wacha kudanganywa na watu na wakuonyeshe njia ambazo si za kweli, njia ambazo ni za upotofu, njia ambazo zitakuelekeza kaburini. Elekeza njia zako kwake Mwenyezi Mungu, elekea kwake Mwenyezi Mungu na uamini ya kwamba atakushika mkono ili akuelekeze maishani, kwa sababu akikuelekeza maishani utaingia na utakuwa mtu mwema ambaye amefananishwa na mchungaji wa kondoo. Bwana Yesu na asifiwe. Na Yesu kwa sababu ndiye mchungaji wetu kiwa hapa ulimwenguni, yeye ndiye hutulinda kila wakati, yeye ndiye hutuongoza. Ako na uwezo wa kuzidi kukupeleka mbali, kwa sababu yeye ndiye njia. Achana na njia zingine, achana na njia za magendo. Uko na ile biashara na ile biashara imekuwa ya magendo. Wachana na mambo ya magendo, wachana na mambo ya rushwa, ufisadi. Wachana na njia hiyo ya kutafuta kwa njia ya uwizi, kutafuta kwa njia ya ulaghai. Tafuta Yesu, kwa sababu huyo Yesu atakufanya uone njia, na njia ya kweli ni yeye, njia ya kweli ni Yesu. Afadhali upate kidogo, lakini kiwe cha haki, na Mungu ashukuru, aone sifa na apokee sifa, kwa sababu anasema huyu hakika ni mwanangu, na anafuata ile njia ya kweli. Mpenzi mtazamaji, pengine huenda ulikuwa umefuata njia zako, njia ambazo hazikufaidi. Wacha kutafuta njia zingine, ngeukia Yesu akuonyeshe njia, akuongeze, akuongoze na akupeleke mahali atakapo. Mpenzi mtazamaji, uko pale umepotea njia, hujui uanzie wapi uelekee wapi. Yesu ndiye njia. Tafuta huyo Yesu, kaa na Yesu, dumu ndani yake, na atakufungulia njia, atakuonyesha njia, na utaweza kuwa mtu wa maana katika dunia hii. Katika jina la Yesu, Bwana alibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante ni kwa wingi wa shukrani. Leo ikiwa ni wikendi, naombea wanasabato mahali popote wanapotutegea, mahali popote wanapotazamia, na kuwa Bwana ukawabariki na ukawainue na waelekeapo kanisani, zidi kuandamana nao Bwana, kwa sababu sisi tunatafuta ufalme wako. Tuomba Bwana ni kwa ajili ya wale ambao wataenda shughuli za hapa na pale, wengine wako na harusi, wengine wanaenda kwenye sherehe za mahari. Bwana kuomba ili Bwana wote ukawabariki, na hata wale ambao wote wako na shughuli za hapa na pale, Bwana Mfalme, naomba wote ukawabariki. Bwana Mfalme, zidi kutuongoza, zidi kuwa pamoja nasi, na ukatufunze kwamba wewe ndiye njia.
Kila wakati utushike mkono, utuonyeshe njia ya kweli, kwa sababu njia ya kweli ni wewe. Saidia yule mtazamaji ni mgonjwa, ako hospitali, ako pale nyumbani, na muombea kwako ukamsaidie, ukamlinde, ukamtie nguvu, ukamneemishe, na ili akaweze kuona baraka zako. Ewe Yesu, ni asante kwa sababu wewe ndiye njia ya kweli na uzima, na hakika tunaamini ya kwamba utatushika mkono na utatuongoza. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amina. Jina langu ni Stefano Muli Kivuva, mchungaji kutoka huko MBC Kikambuani, Milimani Iveti. Ni matumaini yangu kwamba umebarikiwa na utazidi kubarikiwa na haya manyunyu, kwa sababu tunataka unyunyiziwe manyunyu ya baraka utokapo na uelekeapo mahali kokote uendako, na kuanzia siku yako iwe siku ya baraka. Hivyo basi Bwana awalinde na muwe na wikendi njema, na hadi hapo kesho tutakapokutana kwa majaliwa. Mungu awabariki na awaongoze. Shalom, shalom, shalom.
Asante mpenzi mtazamaji, na hasa mtumishi wa Mungu, tunashukuru sana kwa ajili ya kutulisha njia ya neno na kutuonyesha njia ama kutupatia mwelekeo na kutupa fahamu za kuelewa ni wapi ambapo tunapaswa kupitia. Na tumeona ya kwamba Yesu ndiye njia tu, kama vile tumesoma katika kitabu hicho cha Yohana mlango wa 10 na mstari wa kwanza. Basi Yesu ndiye njia, tumkabidhi tu shida zetu zote, tumtumainie yeye, tumtegemee yeye kwa kila jambo, na ataweza kutufungulia ama ataweza kutuonyesha ni yapi ambayo tunapaswa kuyafanya na ni wapi ambapo tunapaswa kupitia kwa wakati unaofaa. Mungu akubariki na Mungu akuonekanie. Asante.